Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani. Karibuni katika mfululizo wa masomo ya utajiri wa mwamini. Utajiri wa mwamini ni mfululizo wa masomo mengi mengi sana, na nitakuomba uyafuatilie yote. Kuna kitu cha muhimu sana utakipata katika masomo haya. Masomo haya utajiri wa mwamini Volume 1 yameandaliwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church KCC lililoko jijini Mwanza, Tanzania, na yatakuwa yakisomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo katika utajiri wa mwamini sehemu ya kwanza kabisa, somo letu lina kichwa kinachosema mwamini ana msamaha wa dhambi. Mwamini ana msamaha wa dhambi. Hili ni jambo ambalo kila mwamini anapaswa kuwa na uhakika nalo. Ni utajiri usio kifani ndani ya Kristo. Unapokuwa umeokolewa na huna uhakika wa jambo hili, unakuwa unafanana na mtu asiyeamini. Ndiyo, kama huamini msamaha wa dhambi ni wako katika Kristo, je, uliamini nini hata ukaitwa mwamini? Mtu aliyeokolewa ni mtu aliyesamehewa dhambi za jana, leo, kesho na milele. Kutokufahamu hili ni kuishi nje ya kweli za wokovu. Hebu soma na mimi mafungu yafuatayo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Lakini pia ukisoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Wakolosai sura ya pili mstari wa 13, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Mwamini anao msamaha, sio atakuwa nao, bali anao msamaha wa dhambi. Hii ni kwa sasa, sio kesho au atakapokuwa ameungama. Hapana, ana msamaha wa dhambi leo. Ni kitu unachokimiliki, sio cha kutafuta. Katika nyaraka kuna maneno ya Kigiriki yaliyotumika kuzungumzia msamaha, nomino na kitenzi. Hebu tuangalie. Neno la Kigiriki aphesis ni nomino ya neno msamaha. Linamaanisha kuondoa, kuweka mbali, yaani kuweka dhambi mbali, wakati kitenzi kilichotumika ni neno apheniem au charizomai, linamaanisha kusamehe, yaani ni kitendo cha kusamehe. Angalia mfano wa matumizi yake katika vitabu vya Injili. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 47. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Neno ondoleo ni neno la Kigiriki linalotamkwa ephesis. Lina maana sawa na neno lilitafsiriwa kama msamaha katika nyaraka. Linamaanisha kuondoa au kufuta dhambi. Neno dhambi ni neno la Kigiriki hamartia. Dhambi lina maana ya kosa au kukosa shabaha, to miss the target. Je, msingi wa msamaha ni nini? Msingi wa msamaha ni katika sadaka au dhabihu, yani damu ya Yesu. Angalia hii, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 1. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mstari wa 2. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Tazama neno tunaye katika andiko hilo hapo juu lipo katika wakati wa sasa, endelevu ambalo linamaanisha umiliki, yani kitu ulichonacho tayari. Hivyo halitegemei na kitendo au mwitikio au reaction yoyote. Dhabihu ya Yesu kwa ajili ya dhambi kutoka kwenye andiko hilo inaonyesha kuwa ni kitu ambacho kimekwisha kukamilika na sio kitakachokuja. Neno kipatanisho ni neno la Kigiriki hilasterion. Neno hilo la Kigiriki hilasterion au kipatanisho linazungumzia toleo au sadaka yenyewe. Limetokana na neno lingine la Kigiriki hilasmos. Hilasmos lenye maana ya toleo au sadaka ambayo inaleta maridhisho. Hivyo Yesu ni toleo au sadaka kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya dhambi, na katika sadaka yake kuna maridhisho, yaani imekidhi matakwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Sadaka ya Yesu imeleta ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mwamini ana msamaha wa dhambi ndani ya Kristo. Mwandishi wa Waebrania anasema jambo hili kama hivi. Waebrania sura ya 8 mstari wa 10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao, na dhambi zao sintazikumbuka tena. Anasema dhambi zao sintazikumbuka tena. Mwandishi alinukuu hayo katika Yeremia sura 31 mstari wa 33 hadi 34. Ukisoma Yeremia sura 31 mstari wa 33 hadi 34, maandiko yanasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake, na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sintaikumbuka tena. Hii ni tofauti na dhabihu katika kipindi cha Torati au Agano la Kale, ambapo kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi zao kila mwaka kwa damu ya wanyama waliokuwa wanatoa. Waebrania sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 4. Lakini katika dhabihu hizi liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani dhambi ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Dhabihu kwa ajili ya dhambi katika Agano Jipya ni kamilifu, imefanyika mara moja na kwa milele. Kwa maana nyingine, unapokuwa umeendelea kujiona mwenye dhambi, unakuwa kama umetakaswa na dhabihu za Agano la Kale ambazo hazikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi wala kumbukumbu ya dhambi. Lakini sasa dhabihu ya Kristo ya mara moja tu inawakamilisha hata milele hao waaminio. Angalia ushuhuda huo katika andiko lifuatalo. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa hiyo dhambi zimesamehewa, zimeondolewa, zimewekwa mbali kwa dhabihu ya Yesu. Mungu hana kumbukumbu au hesabu ya dhambi na uovu kama ilivyoahidiwa chini ya Agano la Kale. Kama hivyo kumbukumbu kwa mwamini. Hana hiyo kumbukumbu kwa mwamini. Kwa hiyo msamaha wa dhambi si kitu ambacho Mungu atafanya, bali ni kitu ambacho Mungu amefanya ndani ya Kristo Yesu. Hii inapaswa uijue na uwe na uhakika nayo. Kumbuka, katika nyaraka maneno afeniemi na charizomai yalitumika kuwakilisha kitenzi cha msamaha, yaani kusamehe. Sasa ni muhimu kuzingatia kuwa katika nyaraka inapozungumzwa kuhusu msamaha au kusamehewa na Mungu, wakati wote limekuwa likitumiwa katika wakati uliopita. Msamaha umefundishwa kama zawadi au kipawa cha Mungu kilichotolewa bila vigezo. Mifano katika nyaraka. Waefeso sura ya 4 mstari wa 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Ni kitu alichofanya tayari. Lakini pia ukisoma Warumi sura ya 4 mstari wa 7, heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Angalia katika maandiko hapo juu. Msamaha haimaanishi kitu ambacho Mungu atafanya au anachofanya, ni kile ambacho amekwisha kukifanya ndani ya Kristo kwa sababu ya Kristo. Hata hivyo, ni muhimu kukumbuka kuwa ni mtume Yakobo pekee aliyetumia msamaha katika wakati uliopo. Hebu tuangalie maandiko yake. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa ule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Sasa kumbuka na zingatia kwamba moja, Yakobo hakusema kuwa huyu ndugu aungamaye dhambi zake kwa Mungu, bali alisema hata ikiwa ametenda dhambi atasamehewa. Pia hakusema ungama makosa yako kwa Mungu, bali ninyi kwa ninyi. Hivyo Yakobo anazungumzia kurejesha mahusiano kati ya waamini. Kwa hiyo msamaha sio kitu ambacho Mungu anakifanya, bali ni kitu ambacho Mungu alishakifanya kwetu ndani ya Kristo. Yeyote aliyekwisha kuamini Injili amepokea na hivyo ana msamaha wa dhambi. Vipi kuhusu ufahamu au dhamira ya dhambi? Pia waamini wameokolewa kutoka dhamira au ufahamu wa dhambi. Waibrania sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 4. Lakini katika dhabihu hizo iko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Dhabihu za wanyama zilibakiza kumbukumbu au ufahamu wa dhambi, hali ya kujiona mwenye dhambi, sin consciousness. Lakini dhabihu ya Yesu inaleta uhuru. Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hivyo mwamini lazima awe na uhakika kuwa ana msamaha wa dhambi. Jione hivyo, sema nina msamaha wa dhambi katika Kristo. Huo ni utajiri wako, na hiyo ni sehemu ya kwanza ya utajiri wa mwamini, na sehemu zingine za mfululizo wa masomo haya zinafuata. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Felician Makarios Force kutoka kanisa la KCC Kainos Creation Church liloko jijini Mwanza, Tanzania, na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Sehemu ya pili itaendelea, utajiri wa mwamini.